Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tunda. Tunda bwana, sasa hivi inavyoonekana ni kwamba amehangaika na mahusiano, amehangaika na mahusiano we, baada ya kuwa ameachana na WHOZU. Kahangaika na mahusiano kwelikweli, mara yuko na Meja Kunta, katoka kwa Meja Kunta, mara sijui yuko na nani, mara sijui yuko na nani, mara sijui yuko na nani. Na sasa hivi bwana Tunda inavyoonekana ni kwamba hana bwana tena. Hana bwana, hana bwana, hana bwana tena. Yuko busy na maisha yake. Inawezekana pia anaye, lakini hajataka kumweka kwenye mitandao ya kijamii. Anaye huenda hajataka kumweka kwenye mitandao ya kijamii. Yeye kitu ambacho Tunda amekuja na kukijibu ni baada ya watu kuwa wanamsema kwamba kwa jinsi ambavyo sasa hivi penzi la Wema pamoja na WHOZU lilivyotaradadi, lilivyopendeza, lilivyochanua, lilivyowaka, kila mmoja analifuatilia, basi Tunda huko alipo, basi huenda roho yake itakuwa inamuuma. Roho yake itakuwa inamuuma na anatamani warudiane na WHOZU, au anatamani agombane na Wema Sepetu ili aweze kumchukua WHOZU wake. Lakini ndo hivyo, haiwezekani tena, kashachelewa. Sasa Tunda baada ya kuona yale maneno yamekuwa ni mengi sana, ikabidi aposti video akiwa anazungumza kwamba bwana yeye ameshatoka kwenye level za kugombania mabwana. Yeye ni mzuri, mrembo, kila kitu kiko mahala pake. Kwa maana yake kashatoka kwenye level za kugombania mabwana, yuko busy na maisha yake. Kama hapa tu ameposti hii video, nadhani tuiangalie hapo.
Sigombei mwanamme. Mwanamke najiamini. Sigombei mwanamme. Mwanamke najiamini.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema shogangu anaambia eti hagombei wanaume, yeye karidhika. Huyu akaja akasema kwamba mwanaume mwenyewe kanenepa kweli kweli. Mwanaume mwenyewe kanenepeana kweli, yani WHOZU. Huyu akaja akasema halafu ni mfupi kama mbilikimo. Huyu akaja akasema yani nakiangaliaga kilivyo kifupi fupi na cheka tu. Kwa sababu kwamba nampenda sana Tunda, kajasiri wala hakijali mwanamke kujiamini. Anasema hana time kabisa na ex wake. Allah akufungulie katika maisha yako, kwamba Allah akutangulie, lakini kwa maisha kwamba akufungulie katika maisha yako. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba Tunda anajiamini, ni mrembo na anasema anampenda kweli. Huyu akaja akasema kwamba angelikuwa hagombani asinge posti chochote, angelikaa kimya. Akaja akasema hilo nalo ni neno. Kwa sababu kwamba tulia tu mwaya, nawe utarudi tu kwako kama Faima, sie macho kodoe kodoe. Kwamba bwana yeye atulie tu Tunda, bwana atarudi kwake kama tu ambavyo alitulia Faima. Rayvanny amejichatua amejichatua, lakini mwisho wa siku karudi kwa Faima. Yakaja akasema hilo nalo ni neno. Kwa sababu kwamba tulia tu mwaya, okay. Yakaja akasema kwamba mwanaume mwenyewe bonge alafu kafupi, ndo maana hagombani. Kwamba mwanaume mwenyewe kabonge bonge, yani WHOZU ni mbonge bonge alafu ni mfupi, ndo maana sasa Tunda hagombani. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba kamekuwa karembo, mwili mzuri, sio kikongwe. Sijataja mtu jamani. Eti Tunda kawa mrembo alafu mwili mzuri, sio kikongwe. Nadhani hapa anamlenga Wema Sepetu. Kwa sababu kwamba ila Tunda amenoga kwelikweli. Kwa sababu kwamba wacha zako unazuga tu. Kwa sababu kwamba Tunda mashallah mzuri sana kwa kweli. Lea mtoto wako ndio adhina yako, Allah akusimamie. Naona bwana. So huyu hapa anamwambia kwamba Tunda alee mtoto wake ndo adhina yake ya baadaye, ya kesho na kesho kutwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba vijembe vya nyumbu. Yakaja akasema so cute toto.
Akaja akasema kabinti kazuri sana haka, kwa sababu kwamba Tunda Caps na Tunda mzuri bwana, wewe baby face unayo, mimi nakupenda sana mwanamke, lazima ujiamini bwana. Kwa sababu kwamba toto zuri hili, kwa sababu kwamba kazuri lea mwanao, kwa sababu kwamba alouliza unagombea ni nani. Mwingine pia akaja akasema jina la wimbo tafadhali, kwa sababu kwamba huyu ndio ugomvi mwenyewe sasa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kazi kweli kweli, na mnagombania mwanaume ka uzee huo. Yakaja akasema kwamba ndio kashaondoka, kwa sababu kwamba achana na huyo, akaona bibi ndo anamfaa, kwa sababu kwamba mwacha endelee kutumika. Yakaja akasema da, sijuzi tu hapa ilikuwa ulikuwa unalia, kwa sababu kwamba achana naye huyo, yule ameona bibi ndo anamfaa. Yakaja akasema kwamba salamu zako baba, kwamba salamu zako Baba Lola, kwamba salamu zako Baba Lola, kanenepa na kunawiri. Anasema mtafute Meja Kunta, anasema hajawahi kuachana na wewe. Meja Kunta bwana anasema hajawahi kuachana na Tunda. Kwa bado anaaminisha watu kwamba bado yuko kwenye mahusiano, lakini Tunda alikataa. Tunda bwana anaonekana yuko busy na maisha yake, yuko busy kufanya mambo yake, na mambo ya Meja Kunta hayamuhusu kabisa. Mambo ya Meja Kunta hayamuhusu kabisa. Tunda bwana ni mtu ambaye ukimzingua kwenye mahusiano usitegemee kukulilia sana. Kuondoka yeye ni chap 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 mno. Unaona bwana, noma kweli kweli.
Famasiani fa mchezo eh?
Violet, Violet, Mali, Mali, Mali. Mali.
Famasiani fa mchezo eh?
Violet, Violet, Mali, Mali, Mali. Mali.